Bunge fire. Bunge sikisaga. Bunge sikisaga. Haya, siasa ndiye maanza. Siasa ndiye nakusa kwanza sasa. Na mimi ni mtu wa Ruto. Mimi ni mtu wa Ruto. Lakini nawaombako tafadhali, wacha nitumeko salamu kidogo. Mimi ni Mluya. Natuma kwa watu watatu tu kidogo kwanza. Salamu yangu ya kwanza natuma kwa ndugu yangu Nuru Okanga kuwa Jacaranda. Salamu yangu ya pili natuma kwa Musalia Mudavadi akiwa pale Railway. Na salamu yangu ya mwisho ninatuma kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi, incoming governor Nairobi County. Therefore, let us continue. Oh yes. Mambo iko hivi. Mkombozi amezaliwa. Mkombozi amezaliwa. Ruto amezaliwa. Tumeteseka sana. Tumeteseka sana. Mkombozi amezaliwa. Kama wewe ni mtu natoka huko Nyakadianda. Nikisema Nyakadianda namaliza kule Nyanza. Mtu wa kutoka kule Busia, mtu wa kutoka kule Kakamega, Mombasa. Tangu enzi na enzi mambo ya cotton chini. Siku hizi hata hakuna bodi ya cotton. Mambo ya bodi ya samaki hakuna. Mambo ya mikorosho hakuna. Lakini tangu mkombozi azaliwe, mambo yamekuwa tofauti. Kitu ya kwanza alipatia watu wa Mombasa haki yao. Poti ikatolewa Naivasha ikarudi wapi? Mombasa. Saa hii mambo ya Uhuru Kenyatta ambao tulikuwa tunalia kila wakati Mumias, kila wakati Mumias, Mumias. Siku hizi unasikia mambo ya Mumias, mambo matatu ilitoa. Mambo ya Mumias iliisha. For the first time in history tunaona watu wakulima wa miwa pia wanapewa bonus kama wakulima wa nini? Wa kahawa. Kwa hivyo ni kumaanisha amezaliwa, amezaliwa. Oh yes. Oh yes. Ukombozi umefika. Kanani tunaelekea. Kanani tunafika. Jambo lingine, samaki ilikuwa inatoka China mingi inasabotaji watu wavuaji wa kule Nyanza. Lakini saa hii cooperative imewekwa kwa nani? Kwa mtu anaitwa Oparanya. Watu wanachukua loan, wametengeneza fish cages, samaki kutoka Budalangi mpaka wapi? Mpaka Homa Bay. Saa hii watu wa Nyanza iko na pesa kwa mfuko. Oh yes, amezaliwa. Mkombozi amezaliwa. Ruto, Ruto, Ruto amezaliwa, umetukomboa, tumeteseka sana. Ruto amezaliwa, tumeteseka sana. Ruto amezaliwa na Mungu akulinde sana, maana tumeteseka ya kutosha. For the first time in history, for the first time in history, watu wanakaa hapo wanasema ati oh, Raila hatakaa kwa hiyo serikali. Raila sasa ndiye anaendesha economy yenye mlikuwa mnalia mnapiga kelele yote.
Pesa iko mabei.
Mambo ya banking na cooperative iko kwa nani? Kwa Oparanya.
Kwa mabei.
Mambo ya kuhakikisha ushuru yote, hata wewe tunataka kuangalia mpesa yako wewe. Ile pesa unalipanga shilingi mbili mbili wapi wapi yote, mpaka malaya atalipa ushuru. Kila mtu atalipa ushuru. Na hiyo yote inashikiliwa na nani? Baba. Kupitia kwa nani? John Mbadi. Hii energy yote, na tukisema energy tunasema mpaka hiyo betri unaekanga kwa dini yako hiyo. Hiyo betri hiyo unaweka kwa simu yako hiyo. Hiyo yote ni energy. Mtu ana control hiyo mambo yote ni mtu anaitwa Opiyo Wandayi. Kumaanisha petroli ukienda kulima na tractor, hiyo ni energy. Lori nabeba napelekwa huko kwa factory, hiyo ni energy. Wanashaga mahindi, hiyo ni energy. Ni kumaanisha hiyo economy baba anaende. Alafu jambo lingine, mining. Mpaka ile kitu tumepata kule Turkana inaendeshwa na nani? Baba. Kupitia kwa nani? Mining. Iko kwa nani? Kwa Hassan Joho. Na mnajua hata Mheshimiwa Museveni akitaka kukuja Kenya lazima uulize baba. Maana East African Community iko kwa mikono ya baba. For the first time imepewa Mturukana, kata sio Raila Amolo Odinga. Alafu mtu mwingine hapa anakuja kusema ati Raila ameisha. Raila hataisha, wewe ndio utaisha. Oh yes, amezaliwa mkombozi. Mkombozi amezaliwa. Mkombozi amezaliwa. Tulisikia hapa gavana wa Nyeri akisema tu watu wa Western kwa nini wanapata bonus ya sukari, akatuita sisi Sharo Goro. Lakini huyu Ruto amehakikisha kwamba sisi pia ni watu.
Waluhya wamekuwa wakikuja Nairobi hapa, wamegraduate, wanashika rundu na wanavumilia, na iko na bibi tatu kule nyumbani, anachukua shilingi mbili tatu anatuma kule nyumbani, alafu wanasema ati sisi ni watu wachache, ati sisi ni namba 2 na Waluhya ndio namba 1. Niambie hapa Njoroge ambayo iko na bibi wawili ama tatu. Tuanze kwa Oparanya, iko na bibi wangapi? Mpaka ameweka concubine pia iko na tatu na ameongezea sosi. Ukienda kwa nani, si iko na bibi nne? Eh? Senator Kakamega Boni Khalwale iko na bibi ngapi? Na hata huyu ni ndugu yangu Mluhya, iko wapi? Huyu naonanga iko na bibi ngapi? Tatu. Na hajapata hata mtoka. Na ile siku atapata mtoka. Mimi hapa niko na tatu. Usinione hivi. Atwoli iko na nne. So kwa hivyo sisi Waluhya ni watu tunazaa. Kwa hivyo mambo ya kusema tu Waluhya tuko namba 2, hiyo yote Mkombozi ataleta ukweli. Wakati sensa ingine inakuja na ataku, oh yes, amezaliwa Mkombozi. Mkombozi amezaliwa. Ruto amezaliwa. Ruto amezaliwa. Let me conclude this way. Let me conclude this way. Kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika na sisi hatukuwa tumejua. Na mimi nataka kuambia watu, kama kuna mtu amekuja kukomboa kabila zingine Kenya hii, ni huyu mtu anaitwa Ruto. Kama kuna mtu amekuja kukomboa hizi kabila zingine, na wewe uko hapa ati wewe umejiingiza kwa mambo ya Gachagua. Kwani Gachagua ni nani? Gachagua huyu ni mtu tu kama wewe, si alikuwa tu mbunge tu tamu moja. Ni mtu hajakomaa kisiasa. Gachagua ni mtu anakaa kama kupe. Kupe inakaa kwa ndovu. Saa zile ndovu inavuka daraja na naenda ng'ambo ile, saa zile nini inatingika hivi daraja.
Wewe.
Order. Order, hapa tunaongeanga kila kitu.
Wewe ulisema yako.
Order, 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 order.
Wewe ndio kuna Gachagua yako.
Hapa tutasema kila kitu.
Wewe toboa.
Mpaka bibi yako ule uliwacha tutasema.
Uko protected bwana.
Hapa tutasema kila kitu. Order. Protect me.
Protected member.
Oh yes.
2 minutes.
Oh yes, mkombozi amezaliwa. Oh yes.
Usiguze mlima.
Oh yes. Nilikuwa nasema hivi. Gachagua ni kama kupe amejishikilia kwa ndovu. Ndovu ni kubwa sana na kupe ni kakitu kadogo kamejishika tu kwa nini? Kwa ndovu. Saa zile ndovu inavuka mtu ende ng'ambo ile, saa zile ile daraja inajitingika hivi, ndovu ikivuka, ikishafika ng'ambo ile unaona kupe na jisifu, unaona vile tumetingisha hiyo daraja. Huyo sasa ni Gachagua. Huyo sasa ndio Gachagua. Mtu ambaye hajui siasa, amekuwa mbunge tu tamu miaka 5, alafu anakimbia.
Ndio.
Yaani wewe unaruka stages. Mtu anazaliwa, akimaliza kuzaliwa anakunya hapo, anapewa pampers, anaanza kutambaa, anajisimamisha mwenyewe hivi mpaka anaanza kurusha miguu. Huyo sasa ndio process. Wewe tu miaka 5 madhira, alafu kidogo naambiwa tulia tulia hapo, nataka DP DP. Sasa hiyo ndio imekukosi Gachagua. Mambo inaenda polepole. Ukiona Musalia wetu huyu amekuwa miezi 2 deputy president, miezi 2 tena akarudi akakuwa mbunge. Unasikia? Hivyo ndio mtu anaenda na siasa polepole. Mr. Speaker, mimi nimeshukuru sana na ningependa kushukuru hawa bana wa video hawa, nyinyi ndugu zetu wangwana, nashukuru sana. Mkuje hapa, security iko imara sana, na kama security itasumbua nyinyi, tuko na committee ya security. Thank you.
Thank you very much. Pole pole.